Wenye Kristo wenyewe ambako mnasema Mungu wa Israeli, Yesu wa Israeli wa Nazareti, wenye Yesu wenyewe wanasema hatutaki mtumie huyo Yesu, kwa sababu nakwambia hapa tatizo sio Yesu, tatizo ni Yesu anayetajwa na Waafrika ni wahovyo, ni mpumbavu. Mimi tu naweza kumtandika fimbo huyo Yesu na wanaomtaja, mimi tu huyo Yesu mimi.
Just days before Palm Sunday, Good Friday, and Easter, sacred time for Christians. Two ultra-Orthodox members of Prime Minister Netanyahu's coalition have introduced a bill that would punish believers for sharing the gospel of Jesus with prison time. United Torah Judaism Knesset members Moshe Gafni and Yaakov Asher introduced legislation last week making it illegal to share in conversation or produce content online, in print, or by mail. Their explanation of the bill emphasizes a warning to stop Christians in particular. The punishment, 1 year in prison or 2 years for sharing with someone under the age of 18.
Taarifa hii inaonyesha kwamba Israeli hawataki kuombewa kwa jina la Yesu Kristo. Hawataki kinachofanywa na Waafrika ambao kutwa kucha husema tuiombee Israeli. Israeli hawataki muwaombee kwa hilo jina la Yesu Kristo, na iwe umeenda kwao au mahali pengine popote, lakini hasa ukiwa kwao, ukionekana unatamka au kusambaza kwa njia ya mitandao, iwe WhatsApp unamjulisha mtu, SMS, iwe ni kwa namna yoyote ukisambaza habari za Yesu Kristo, bunge linakaa na kupitisha sheria, limepitisha mswada na kujadili kwamba utatakiwa upewe adhabu ya kuanzia kifungo gerezani mwaka mmoja hadi miaka 2. Hoja ni hili lina maana gani hasa? Lina sababu gani? Lina maana gani? Kuna namna kama mbili kubwa. Namna ya kwanza ni kinachoitwa Ukristo, jamii inayoitwa ya Wakristo, ufahamu wa wanaoitwa Wakristo ni viumbe ambao wanachochea uhovyo duniani. Ni viumbe ambao moja, hawaamini kufanya ili kitu kitokee, wanaamini kuomba ili Mungu afanye. Kwa hiyo ni jamii ambayo wenye Kristo wenyewe, ambako mnasema Mungu wa Israeli, Yesu wa Israeli wa Nazareti, wenye Yesu wenyewe wanasema hatutaki mtumie huyo Yesu, kwa sababu nakwambia hapa tatizo sio Yesu, tatizo ni Yesu anayetajwa na Waafrika ni wahovyo, ni mpumbavu. Mimi tu naweza kumtandika fimbo huyo Yesu na wanaomtaja, mimi tu huyo Yesu mimi, kwa sababu si Yesu anayewaongoza, anayewapa maarifa wakafanye. Ni Yesu ambaye amewafundisha kwamba wao wataomba, mambo yanaharibika, shetani ni watu wanaharibu mambo, wao wataomba, watakunja mikono, wataenda kulala, Yesu atafanya. Ndio maana Israeli wanasema asipatikane kiumbe atakayetumia hili jina, kwa sababu ni kama jina la mamento ambao akili zao haziko sawa. Jina la Yesu linatumika zaidi Afrika kwa wavivu wa kufikiri na wavivu wa kufanya kazi, ili kuibia watu kwa njia za kubahatisha. Yesu kwa Afrika ni kitu ambacho kinaonekana vitu vinaweza vikapatikana Katika ulimwengu wa roho, yani havipambaniwi, havigharamikiwi, mtu hatabiki. Hebu tutazame kwa uvumilivu. Hebu tazama kwa mfano watu kama hawa. Hebu tazama kwa mfano watu kama hawa. Kweli kabisa, kwa ufahamu huu, watu ambao akili zao ziko sawasawa wanaweza kuruhusu ujinga wa aina hii? Haya, mtazame huyu.
Kila kioo ni spiritual portal. Pepo wana uwezo kuingia chumbani kama kuna kioo. Umewasaidia kirahisi sana. Mchawi yeyote, hata mwanafunzi, anaweza kuja chumbani kwako mkalala naye kama kuna kioo. Haya mambo ufundishwi. Je, kioo cha kitanda kina shida mtumishi? Ndiyo. Kinatafuta nini kitandani? Kinatafuta nini? Mimi nikiamka tu najiona likioo linanitazama. Sasa niambie.
Bila shaka umemwona. Hivi mtu mwenye akili kabisa kabisa anaweza nchi ikaruhusu upumbavu? Wana akili kamili wanaweza kuruhusu upumbavu kama huu? Yaani karibu kila kitu ambacho ni sawa au nakiita sio sawa nini katika ulimwengu wa roho. Mimi nimeona katika ulimwengu wa roho. Kioo kitakaa wapi? Utajiangalizia wapi? Wapi kioo kwenye Biblia kilitajwa kikakae eneo fulani? Huko kuna ndugu, kuna jikoni, sebreni, sijui kuna wazazi, pengine kuna ndugu amekutembelea, kuna wageni. Utatokaje huko? Kola pengine imekaa vibaya, kuna kifungu, kuna kitu hakijawa sawa, uso haujawa sawa, wapi? Lakini ni fundisho. Uchizi kama huu, nani mtu mwenye akili timamu awe kwenye mamlaka aruhusu vijana wahuni mataira kama huyo kijana? Haya, acha hiyo, nakuwekea tu mifano midogo hapa, acha hiyo. Jambo la pili ni hebu angalia huyo kijana. Nilikemea sana habari hizi kwa kuhani Musa kwamba anachafua maisha ya watoto, anachafua hatima ya watoto. Nilisema sana kwamba kwa habari ya uchawi, uganga, ukimtuhumu mtu kwamba ni mchawi mpaka na kuja kufa atabaki na hiyo image. Kibiblia hakuna unabii, hakuna utumishi, hakuna unabii ulifanya kazi kwa namna hiyo, hakuna. Sasa hii ya kusema huyu mtoto ndo anayemloga mama yake, ndo anayemloga bosi wake wa kazi, huyo mtoto akishaonekana hapo, kila tukio litakalotokea kokote atakakoishi itaonekana ndiye aliyehusika. Niliweka mfano sana wakati nachambua habari za kina Kuhani Musa kwamba sisi kuna mtu alikuwa anaitwa Josephat kule Kasanga, kijiji cha Simike. Alipoonekana amekamatwa uchawi na mganga, uchawi ni kama umeondolewa na wachawi wengine wote ambao walikuwa wanatajwa wakati ule, wanakuja waganga akina Nyago, akina Mbepo. Ilipoonekana hata kama umechawi umetoa, likitokea tukio lolote, wa kwanza kuhisiwa kukisiwa alikuwa Josephat. Uchawi haujawahi shughulikiwa hivyo kibibilia, haujawahi shughulikiwa hivyo, haujawahi kutajwa hivyo. Sasa ukishaona fujo za aina hii, wanaitwa hawa ni Wakristo hivi. My dear, nakuhakikishia mtu mwenye akili tu kabisa kabisa kama mimi naweza nikafuta kabisa hiyo maana, naweza nikafuta kabisa hiyo maana. Hebu msikilize, mfuatie huyo kijana. Nadhani sasa hivi kwa utawala huu uliopo, unahitaji vijana wahuni kama hawa. Hawa wanastawi sana, wanastawi sana. Sawa, Mungu ajua. Lakini hebu tazama hii.
Binti yangu wa kazi.
Binti yako wa kazi.
She's a house girl.
Hongera kwa kuwa na binti wako wa kazi.
Congratulations for your house girl.
Yaani mtoto anafanya kazi kuliko watu 100. Watu hawalali. Watu wanaamka asubuhi wamepondeka pondeka miili. Hata huyu mama mwenyewe anaamkaga ameiva.
They feel tired.
Ni kweli siku nyingine naamka nimechoka mpaka saa 3 hata sijaamka.
Kaiva. Na hela analipwa.
Atafanya kazi usimlipe prophet.
Eh?
Kumbe anatufanyisha sisi usiku atu. Kumbe anatufanyisha sisi kazi. Asubuhi nashindwa kuamka, naamka saa 3.
Si wamempa kazi. Huyu mtoto amekamatwa akiwa mdogo sana na ameingizwa kwenye chama ya uchawi na bibi yake, na amemzuia asisome.
This child, she was young, and she knows it. Not to study.
Popote alipo bibi yake yupo, kwa sababu hichi chama bibi yake ndio mkuu, anawapeleka mpaka baharini.
She is to this society, and to this society, our grandma, she's the greatest.
Nilikuwa nimetoka na mtoto lakini mpaka saa hizi hajafika.
Mtoto anaitwa nani?
Naitwa Gloria
Ni mtoto wa nani?
The child of who?
wa kwangu.
Wa kwako kumzaa.
Ndiyo baba.
Mtoto anamshughulikia mama usiku. Leta damu ya Yesu. Mungu wangu. Wewe ukilala usiku unasikiaje?
Nalishwa vitu ndio maana hapa niko natapika kwa sababu usiku nalishwa sana vitu usiku.
What do you feel when you sleep in the night?
Lakini pia watu wanatuotea wote, mimi na watoto wangu tunakufa, tuko kwenye majeneza.
Mtoto wako ndiye anakushughulikia mama, yuko kwenye chama.
Nadhani umeona. Hebu jiulize, kwa mfano huyo mama hapa mwisho atakuwa na uhusiano wowote na mtoto? Ukimwangalia mama mwenyewe anauelewa mzuri na mtoto kwamba sisi wanatuotea ndoto, mimi na mwanangu wote tuko kwenye majeneza, lakini kanisani huko kaambiwa mtoto wako ndo mbaya. Manake mtoto na mama wana mahusiano mazuri, lakini kutokea aliposema huyu muhuni au mbwa, kwa mujibu wa Biblia hawa ni mbwa, ila mbwa wasiobweka, mbwa wasio wenye choyo. Kwa hiki anachokifanya hapa, huyu mama hatakuwa na mahusiano na mtoto wake. Wote wanaomfahamu mtoto wake, jamii yote itakuwa na tahadhari na mtoto huyo, na itamwona adui na itakuwa na makusudi mabaya dhidi yake. Wako wanapeta mjini, utaita Ukristo ni huo. Mwisho na kuwekea tu hii video unayoiona pembeni hapa. Hebu angalia hii video. Hii ni moja ya Ukristo, vyote hivi ni moja kinachoitwa ufunuo. Yani moja kitu ambacho kinapelekea Ukristo ukiwe ni kitu fulani cha kipuuzi sana, cha kipuuzi, ni uholela na kutokuwa na udhibiti wa Ukristo wenyewe ulikuwa ni nini. Yani ni kila mtu anavyochukulia ni Ukristo. Watu wote wenye akili timamu hawezi kuruhusu kitu cha aina hii. Hebu angalia hivi tuko. Are you okay? Kweli kabisa vitu vya aina hii unaweza ukaona kabisa vinatakiwa viruhusiwe kwenye jamii na viitwe Ukristo, kwa sababu nani ambaye yeye ndo Mkristo kabisa kabisa anafanya kitu cha maana ambacho hata huyo Yesu alifanya? Nani? Wakijitahidi unakuta yamekaa yanaomba, hakuna yanachofanya, amevaa misketi mipana, amevaa mitambaa kichwani, mishati mikubwa mikubwa, tayari huo ndo Ukristo. Hakuna jamii yenye watu wenye akili timamu wanaweza kuruhusu hiki kitu. Mimi nawaambia tu ukweli, inawezekana mimi Mungu anaruhusu nisiwe hai, ama nikiwa hai pengine niwe katika eneo ambalo sitakuwa na sauti yoyote, lakini mi itokee niwe na sauti yoyote, ni kama makanisa 100% naweza nikayafuta mimi mwenyewe. Mimi ni mhubiri, naamini Biblia, lakini siamini Biblia inavyoaminiwa na wanaoitwa Wakristo. Ukristo ni propaganda na kitengo ambacho kwa asilimia kubwa kinatumika kuharibu akili za watu, kulaza akili za watu na kuingiza vitu vyenye madhara makubwa kwenye fahamu, miili na maisha ya watu.
Hawa ndio ambao kwa kipande kubwa wanakula nyasi, watakula chochote, wanakunywa mafuta, wana kichochote ambacho anasema ni ufunuo kwenye Ukristo kimeruhusiwa. Simaanishi Uislamu sijui ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Hamna kitu, ni dini za kipigaji tu hizo. Hii kidogo ya Ukristo ni kama dini ya mataila kwa asilimia 100, ni kama dini ya mataila. Hii nyingine ni kama dini ya wenye dili, makatili. Kimsingi hatuna dini, hatuna dini, hatuna dini. Mimi naendelea kuiamini Biblia, naendelea kuamini Ukristo huko, naendelea kuamini kwamba Waisraeli hawakatai Kristo maisha. Waisraeli wanakataa Kristo upumbavu, utaila ambao ndio ulioko kwa Afrika. Nitakuja kufafanua siku nyingine kwa undani wa mambo haya. Nataka unielewe hilo. Angalia Trump anaombewa. Angalia Trump anaombewa na Wakristo. Alafu anashirikiana na Israeli. Kwa nini Israel wamkatae Trump kwamba unaombewaje na Wakristo ambao sisi hatuwataki kabisa, kwa hiyo na wewe hatukutaki? Israel wanafahamu akina Trump wana Kristo ambaye watu walitakiwa kuwa naye, Kristo anayekupa nguvu, maarifa ya kwenda wewe kufanya, kwenda kukabili wewe, kwenda kutengeneza njia wewe, kwenda kuyafanya mambo yawe vile unavyotaka wewe, unaenda mwenyewe. Penye kulipa fedha unalipa fedha, penye kugharamika unagharamika, penye kupambana kupigana unapigana, kitu kinatokea. Anyway, najua nimechambua chambua kwa namna ambazo inaweza kuwa ngumu kumeza, lakini ukweli ni huo. Asante.